Wale ambao watakuwa wamjui mshikaji, huyu mshikaji kahusika na vazi la Ayra Starr wakati anakuja Tanzania wakati ya show yake na Lock In 255, lakini pia amehusika pia kumvalisha Wizkid na nani vile, nikumbushe,
Na Black Sherif, Black Chef, Black.
na Black Sherif kutokea Ghana. Hivi inakuwa kwaje? Yani walianza vipi kuku approach?
Unyamwezi, yani mimi nilikuwa tu na posti. Unajua mimi ni mtu ambaye nafanya tofauti kidogo na watu wengine. Kwao nikawa na posti, nikajaribu kuwa na tagi baadhi ya watu. Siku moja tu nikaona Wizkid amenifollow. Sikuamini kwanza, ikabidi niingie kwenye page niangalie ndo mwenyewe, maana kuna kuaga na yale mieyusho mieyusho. Kuangalia kweli ni mwenyewe, blue tick nini, lakini hakuongea chochote kwa mara ya kwanza alivyonifollow. Kwa mimi nikaendelea kupiga mitupio yangu. Sasa kuna siku niliweka status kidogo kama ilimshtua hivi, akacomment. Baada ya comment pale na mimi nikajibu. Kwa hiyo baada ya kujibu pale ndo tukaanza uhusiano kuanzia muda huo yani. Ya mami.
Okay, na yani wakati anaanza kukuapproach kwamba kuvalisha, ni kwamba kulikuwa kuna hela yote ambayo wewe ulikuwa unaitegemea kwake, au ukasema okay, mimi nafanya tu kwa sababu huyu ni Wizkid, ni mtu mkubwa?
Kwanza nisiwe mnafiki, mimi Wizkid ni mtu ambaye namfuatilia kabla. Ingawa mimi sikumfollow, maana yeye ndio mtu wa kwanza kunifollow. Hata ukiangalia kwenye zile screenshot ambazo nilizipost nikazionyesha, inaonyesha kabisa pale yeye ndo alinifollow. Sasa mimi nilikuwa na uamuzi ni mfollow back au nisimfollow back. Kwa hiyo lakini ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia. Kwa hiyo alivyonicheki niliona kama ni nafasi pia mojawapo ya kufanya kimataifa ili nikaonekana mbele pia. Ya, kwa hiyo sikuwaza sana kuhusu hela kwa sababu niliangalia sana kazi yangu kuliko labda kitu kinaitwa hela. Yaani niliangalia kwanza kazi.